Hello guys, hello my people. Hope you're fine wherever you are, and I'm also fine. Thank you so much for tuning in to my videos. Thank you so much for coming back to watch, and also thank you so much for that new subscriber who has just done it right now. And okay, today guys, tuko hapa to talk about what is happening because there is so much going on, but on this time we are lying on the side of True K Junior and the team. Sababu guys, when we look at Junior kutoka wakati aliweza kupatana na our DCI Frederick, tuliona ni mtu ako na nguvu sana. Tuliona anashinda hadi Dante na DCI Frederick, that means ako na nguvu, na ile nguvu mkumbuke, si nguvu yake tu, mbali ako na nguvu ingine iko ndani yake ambayo inatumika na ambayo inaweza kumweka zile nguvu ambazo tunaona ako nazo, sababu wakati shetani yako ndani yako anakupeanga another extra power so that you will be able to work with, na ile nguvu ndio ukaweze kuitumia kama security on your side. And so now guys, tunamuona wakati wamefika kwa ofisi, simu yake after sanitization hakuna kitu chenye kiko pale, lakini mjue shetani huwa anaficha. And something else I want to say is when God wants to use you or when God wants to save you, God can use anybody and God can use anything and God can use any tactic to be able to save you. Why am I saying this? Guys, on my side nikiangalia naona kama it time now ya Junior kuweza kutoka kwa kile kikundi ambacho wamejijoin cha Illuminati, na ataweza kutoka kwa usaidizi wa huyu DCI Frederick. Sababu tukienda kuangalia saizi tunajua wakati Junior anakujanga pale, Junior anakujanga na mabribring mingi sana, na ako na ile watch yenye inatumikanga kama compass. Hiyo watch inatumikanga kukuonyesha mahali fulani, kukuonyesha places fulani, kukudirect kwenye unataka kwenda. Lakini saa hii tunaona Junior kukuja, amekuja bila hizo vitu. Hmm? Amekuja bila hizo vitu. Kwa nini amekuja bila hizo vitu? Sababu pia Mungu kama je ako kwa mikono ya hawa watu, pia Mungu wetu anajali hawa watu, anajali True K. Sababu hizo vitu ndizo zingekuwa na nguvu ya kuweza sasa kumake Junior a control lile kundi ambayo anaweza kuwa ameacha Je mikononi mwake. Lakini Mungu wetu sababu ye so powerful aliweza kumcontrol akaacha zile vitu. So in some things tunavaa tena tujiulize, na kwani hii kitu inaenda aje? Sababu mimi nikiona hivi guys, naona Mungu akifanya kazi, naona Mungu akimtetea Je, if Je ako kwa mikono ya hawa watu. Na pia ukumbuke Je anaweza potea, Je anaweza kuwa kidnapped, ndio huyu Junior aweze kuokolewa through kutafuta Je. Sababu what I know guys, na kama mumesoma through nini za Senior Dave, once ukiona kuna mtu amepotea, Mungu anafuatilishanga hicho kitu mpaka wakati kutaokolewa mtu. Sijui kama hizo vitu mumeweza kujua kutoka time mwenye wewe mwenye ulianza kufuatilia Senior Dave kitambo sana. So mimi naangalia naona hapa Junior anaweza okolewa vizuri sana. Kitu ingine ujue, hawa watu wa Illuminati wakifungwa, wakiingizwa kwa nini kwa cell, wanakuanga sasa wametoka kule kijia ingine kiaina, sababu after ameingia kwa cell sacrifices zake zitasimama. So akirudi, atarudi ajikute ana anything, atarudi ajikute ana power fulani, atarudi ajikute kama alikuwa na hizi magari tunasikia Junior akisema kama ni manyumba zenye anasema, kama ni hizo places zenye anasema anaendanga, akirudi akitoka pale atajikuta ana anything, sababu hatakuwa anaweza kufuatanisha zile vitu zenye wanafanyanga. Sababu ukisikia mahali kuna damu inatumika, wakati wanatuambia wanakunywa damu, mjue ni covenant fulani wanakuanga wanaweka, na covenant ya damu inakuanga covenant ingine mbaya sana. So inaweza kuwa ni time imefika, inaweza kuwa ni wakati wa Mungu umefika, Mungu kuweza kuokoa Junior pale. Na after Junior akishikwa, Tutaweza kujua hata ways za True K na True K yako wapi, ama mkute tu vyenye Junior ataweza kusefiwa kutoka kwa kile kikundi, naye True K ataweza kupatikana. Akuwe True K amedisappear akiendea Junior. This is the way our God works. Mungu anaweza akatumia kitu chochote kukuokoa kama ako na haja na wewe, kukuokoa mahali ulikuwa umejificha mbali sana, ama mahali ulikuwa umekamatwa na shetani. Sababu wakati Mungu alikuwa anatuumba, hakutuumba tukafanyia shetani kazi, guys. So that is what I know. And that why unaona hata DCI Frederick wakiwa pale wanajaribu kumuongelesha, na mnaona kule kutulia kwenye anatulia. Kitu ingine mkumbuke, zile vitu zinamumakingi anadisappear. Saizi Junior ametulia, hata kama ako na kile kiburi, ako na kile kiburi sababu kuna powers zenye ziko ndani yake zenye zinamcontrol. Na shetani anakuanga na kiburi mingi sana sababu anajionanga that ana own the world, whereas ananga anything. Saizi kama Junior anaweza fanywa deliverance, arudi normal, anaweza jikuta ana hata coin. That is the way devil works. Na for me, I will think, or according to my thinking, ningefikiria it better before huyu Junior ashikwe apelekwe pale kwa police station, kunafaa kukuwe kumeuzishwa pasta fulani mwenye hatujui ni kwa nini, na hatujui kwa nini pia Pastor Nancy hayuko hapa, but according to my belief or according to what I'm thinking, nafikiria Pastor Nancy anaweza kuwa kwa mlima kuomba, sababu wale mapasta wenye tuko na wao wenye tunaona wakifanya kazi mzuri, most of the times wako kwa mlima, na wako kwa mlima kulala, wanaenda kule ndio waweze kuomba. So for me nafikiria bado in a spiritual world Pastor Nancy pia ako pamoja na hili kundi, sababu najua pia yeye ameshaona hizi vitu, na najua mahali hako anaombea Jay sana, najua anaombea hii familia sana, na sababu tunajua hizi familia zinapigana na spiritual things, zinapigana na spiritual war. Hii ni vita yenye inatakikana na inataka maombi. Yes, DCI Frederick amefanya kazi yake, amemshika, amemleta kwa ofisi, anasaidia, anashikilia mahali anafaa kushikilia, lakini bado tunahitaji maombi pale, bado tunahitaji pasta pale, na hatuhitaji tu pasta tu, tunahitaji pasta strong mwenye anajielewa. Guys, it might be hii ni time ya Junior kuokolewa. Ujue Junior amejaribiwa sana kuweza kutolewa kule, lakini ni kama imeshindikana. Mungu anaweza mtumia Frederick aendee Junior kule bila mtu kujua, tukifikiria tu ni je. Our God works in a very Mungu wetu, wakati Mungu wetu anafanya kazi, Mungu wetu anafanyanga kazi na njia ingine sisi hatuwezi elewa. Na wakati Mungu anafanya kazi, sometimes you may see that umechukiwa. Sometimes you may see that ni kama unachapwa vita. Sometimes you may see that people are attacking you without you knowing that ni Mungu anatengeneza njia. Without you knowing that ni Mungu anakuja kukuokoa. So Mungu wetu kufanya kazi anafanyanga kazi na venye sisi binadamu hatuwezi jua, na that why tunaambiangwa sisi tukose kujua, sababu tukijua Mungu na yeye hatajidhihirisha. So mimi najua sasa tumeanza kupata njia ya Jay kupatikana. Jay ameanza kukaribia sasa kupatikana. Hivyo ndivyo najua. And so guys, hapa tunahitaji tuzidi kuomba, tuzidi kuwashikilia kwa maombi. Tushidi pia sisi kupigana vita za kiroho zenye ziko kwa hewa, sababu kuna those angels wenye wanakaanga kwa hewa wanakamatanga. Unakuta unaenda kufanya kitu yako, unaweza kuwa hapo unaenda kuomba, unakuta ombi yako it doesn't go through. Si kwanza uondoe wale wenye wako kwa hewa, wenye wanazuilianga maombi yako kwenda through. So we have to break na kutoa hizo vitu zote ziko kwa njia, ndio tuweze kupata je, na tutazitoa through maombi, tutazitoa through kumulilia Mungu, tutazitoa through sending the spirit of God there, through sending the fire there, mahali Jay ako, ndio Jay na yeye tuweze kumfikia. Na tumeanza kuzitoa na kuanza kushika huyu, hata kama simu yake iko clear.
These people, the spiritual wars inakuanga na mambo mingi sana, mambo sisi pia sisi hatuwezi elewa, lakini tukifunguka macho ya kiroho tunawezanga kuona mbali na tutaweza kuona ni nini kinaendelea. Ama aje watu wangu? So mimi nilisema my team, my family, nawapenda sana na nawapenda sababu najua nyinyi wote ni wamcha Mungu. Nawapenda sababu mkiambiwa mnasikianga. Nilisema tushikane pamoja wherever you are, mahali niko mimi, mahali mwingine yako, tushikane pamoja tuweze kuombea True K. Yale mengine yenye tunaona huko sijui ya familia nini nini, tuachane nayo kwanza, sababu familia sio yetu, pia tutawaombea, lakini kwanza let us concentrate on praying kwa True K, sababu hatujui ako kwa mikono gani, hatujui amewekwa kwa msitu gani, hatujui ni nini kimemzingira, na chochote kenye kimemzingira tunaweza kukikomesha kwa maombi tu peke yake, hakuna kitu ingine. Sababu wakati Daniel alirushwa kwenye tundu la simba, Mungu anatuambia hakutoa zile simba, hakutoa lions ati akazitupa. Alizifunga midomo ndio zisiweze kumumaliza Daniel. Na sasa sisi tutafunga aje hizi simba midomo? Tutafanya nini ndio sisi? Tutatuma moto pale, tutatuma maombi pale, sababu ile maombi ikienda kuzimaliza nguvu, ikienda kumaliza ile umba yamezingirwa nayo nguvu, hiyo itakuwa ni njia yetu ya kuweza kufunga simba midomo sisiweze kumumaliza wala kumuguza. So guys, I love you so much, nawapenda sana tena zaidi. Nilisema sitaacha kusema hivyo, nawapenda sana tena zaidi guys. We pray for these families. We pray for the family of Senior Dave. We pray for the family of True K, sababu wote ni wetu. Wote ni wetu na tunajua ukiona kila kitu wakifanya wanakuja kutulilia ni venye wanataka usaidizi wetu. Ni venye wanataka tuwashikilie. That why wanakujanga kwa mtandao kusema, si ati ni kujionyeshana. Ni venye wanataka wewe uko hapo, wewe uko mbali na yeye, umshikilie kimaombi. So guys, we continue praying for them and may God secure our DCI Frederick, sababu anafanya kazi ingine ya kurisk, ina risk hadi kazi yake. So tuzidi kumwombea asiwahi simamishwa kazi, asiwahi patana na mabaya. Tuzidi kuombea Mbela na Andy Wambo, tuzidi kumwombea na Wambo. Sitaacha kusema tuliza, tulia hiyo kuongea wakati hata DCI anaongea unataka kuchukulia juu. Pea DCI time yake, mpe time yake, sababu yeye ndiye anajua venye atadeal na hawa magaidi. Wewe ni kumkuta umemkuta, na ujue venye umemkuta anajua mengi, na huko kuongea unapea hawa watu wenye wako na hii umbaya kukuwa attentive, kukuwa yani wakusikize, kukuwa focused na wewe, na once wamekuwa focused na wewe ndio mind yao inaanzanga kuturn, tunaweza kidnap hadi huyu. So hebu jifunze kutulia na kupea mtu time yake, sana sana wa DCI, mpe time yake wakati anaongea. Acha kuchukulia maneno juu. Acha kuruka kuongea kama hata hajamaliza, ni kama unamsimamisha kuongea ama kusema chenye anataka. And so guys, we continue praying for this team na wapenda sana tena zaidi. Thank you so much for what you are doing. Thank you so much for viewing. Thank you so much for everything guys. Nawapenda sana tena zaidi. Isipokuwa ni nyinyi, singekuwa hapa. Bye.